Mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Mbunge wa Kimilili Didmus Barasa amezungumzia maswala mbalimbali ikiwemo mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo ambapo amedai vitengo husika viliharakisha kupitisha mfumo huo. Amekitaka kile kitengo kinachohusika na data ya Wakenya kupeana maelezo kuhusu mwanafunzi ikizingatia hali halisi ya familia kifedha ili kukimu mahitaji ya kila mwanafunzi. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hii.
Many people seem to be willing to invest in me. Yeah.
Ndiyo matamshi yake mbunge wa Kimilili Didmus Barasa ambaye ametangaza azma yake ya kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Bungoma. Anasema katika uongozi wake kama gavana, iwapo atachaguliwa, ataipa sekta ya kilimo kipaumbele pamoja na uimarishaji wa miundo msingi kama barabara na sekta muhimu ya afya miongoni mwa ajenda zingine.
The people of Bungoma in terms of coming up with our priorities. We can't fund every sector, but we will agree that what is more important, what is more impactful to humankind, what is more beneficial in the advancement of the economic welfare of our people, and we will decisively deal with the issues that affect our county with the military precision, with the precision of a surgeon, with the precision of a responsible doctor, that when you go to a hospital for a full medical checkup, a doctor, a proper doctor will examine you, and then we will place you under his bed for 2 days, for 3 days, or for 1 week.
Mbunge huyo alikuwa akizungumza moja kwa moja na runinga ya Tandao akiwa nyumbani kwake huko Nasianda, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma. Ametaka kuwepo marekebisho ya kina katika mfumo mpya wa ulipaji karo ya wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo vya kadri. Pia amedai mfumo huo mpya unamkandamiza mwananchi wa kawaida.
There are so many financial wastages. If you look at the amount of money that commissioners of Teacher Service Commission are paid in terms of salaries, allowances, and daily operations, medical, everything. That money is enough to employ close to maybe 2,000 teachers.
Barasa alielezea maendeleo amefanya tangu achaguliwe mwaka 2017, miongoni mwazo ikiwa ni ujenzi wa madarasa ya kisasa katika shule za msingi, utoaji wa basari kufadhili masomo ya wanafunzi wasiojiweza. Pia amewashambulia wapinzani wake wa awali kwa madai ya kukosa kutekeleza ajenda muhimu ya eneo bunge hilo.
He has built story buildings, surpassing the track record in terms of infrastructural improvement that is being held by some people in our county that has been members of parliament for more than 25 or 30 years, thereabout. On that mojo, a number of them won their seats. They beat, or rather they sent home seasoned politicians because they were using Kimilili constituency as a benchmark that is not about how much money you have.
Pia alitoa wito kwa vijana wanaoazimia kuwania viti vya kisiasa kwenye kaunti ya Bungoma, akiwataka vijana hao kutokata tamaa katika maisha na badala yake kuazimia malengo makuu maishani.
Is that I, Didmus Wekesa Barasa, was given an opportunity by the great people of Kimilili constituency as their member of parliament from 2017 against all odds. Many never believed that I will win and that I will transform this constituency. I embarked on a journey as a young member of parliament to eradicate this constituency of mud wall classrooms, which I managed to construct more than 20 classrooms that were originally mud wall. It's not about how much experience you have in politics, but it's about how good are you in planning, utilizing, arranging the priorities right. That makes the whole difference in the whole situations.
Na katika suala la tume ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC la kumtaka mbunge huyo kujiwasilisha Ili kurekodi taarifa kuhusu madai ya kukosa kulipa deni la mshirika wake kisiasa, mbunge huyo alikanusha madai hayo na badala yake kuelekezea lawama tume hiyo kwa madai ya kutumiwa kisiasa dhidi yake. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao kutoka kwenye kaunti ya Bungoma, jina langu ni Felix Wanjala.